Fululiza hadi kaunti ya Kilifi ni kwamba ubabe wa siasa umeanza kushuhudiwa katika kaunti hiyo kati ya wanasiasa wa chama cha UDA na kile cha PAA. Wanachama wa UDA wanamshambulia gavana Amason Kingi ambaye pia ni kiongozi wa chama cha PAA wakimtaka avunje chama chake na kuingia mzima mzima ndani ya UDA inayoongozwa na naibu rais William Ruto. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Ni wiki moja tangu gavana wa Kilifi Amason Kingi kujiunga na mrengo wa Kenya Kwanza kwenye hafla iliyofanyika katika makao ya naibu rais William Ruto huko Karen, Nairobi. Na sasa kinachoendelea mashinani ni siasa za kupigania ubabe wa kaunti hiyo. Mbunge wa Malindi Aisha Jumwa wakirushiana cheche za maneno na mwenzake wa Kilifi Kaskazini Owen Baya kumvamia Kingi, wakidai wao ndio wenye kusema ndani ya Kilifi.
I played a very big role to making sure that Mheshimiwa Governor Amason Kingi joins Kenya Kwanza. Kwa hivyo najua na ikifika hapo tuseme tu mimi najua. Kwa hivyo yeye hakuna jipya ambalo amelileta. Na hii Kilifi hii kama tulivyosema ni UDA zone.
Kama Amason Kingi amekuja Kenya Kwanza, ajue kwanza yeye ana support wheelbarrow. Hiyo ajue ana support wheelbarrow. Na wheelbarrow ile ya kwanza anaisupport ni ya William Ruto ambaye ndiye rais wetu. Kwa hiyo ajue popote atakapokaa kwamba yeye mwanzo ni wa wheelbarrow, alafu hii maneno yake ya chama chake kingine baadaye.
Wanamtaka Kingi kutoa ruhusu wagombea wa viti mbalimbali kwa tiketi ya chama cha PAA kushiriki katika kura za Agosti, jambo linaloonekana wazi kwamba hawataki ushindani kwa wale wa UDA.
Akikuja hapa akisema kwamba ameingia mkataba between PAA and na nini, mimi nataka kuwauliza hapa Kilifi kuna wafuasi wa PAA kweli? Hapa Kilifi si ni watu waende wapewe ile nguo za blue wavae waseme leo ni kwa sababu wamekuja kufuata pesa. Wakimaliza hao wanavaa jazi yao original ya UDA na wanafanya kazi ya UDA. Na sisi tunawatuma waende huko wavae wapate nguo ya kutembea tembea ya kuendea shambani.
Wewe ni muoga kwa sababu wewe you cannot put a fight mahali popote. You are an opportunist, na hivyo umezoea vya bure na umezoea watu watengeneze, alafu jitie hapo kama kupe useme mimi ndo nimefika. Nataka nikwambie Gavana Amason Jeffah Kingi, my friend, safari hii huwezi kuvuna mahali ambapo hukupanda.
Kwa mujibu wa mgombea urais katika mrengo wa Kenya Kwanza William Ruto, vyama vyote ndani ya muungano huo vitaruhusiwa kuwasilisha wagombea wake katika kinyang'anyiro cha Agosti. Kilifi ina maeneo bunge 7 na wadi 35, na Kingi anasisitiza chama cha PAA kinaunga azma ya Ruto, lakini kitawasilisha wagombea katika kila nafasi ya uongozi.
PAA haijaingia UDA. We have not joined UDA. Get it? Hapa Kilifi, we have our candidates from Governor George all the way to the MCAs. These are the people you have to elect.
Sisi tuko debeni, sisi tuko wale wanaosema, wale wanaodukuduku la kwamba eti tutawaachia viti, tunawaambia mapambano bado yako na tutawashinda kwenye debe.
Kingi anakiuza chama chake cha PAA Kilifi akisema kitaleta mabadiliko na kuwasaidia wakazi eneo hilo kufaidika iwapo Ruto atashinda uchaguzi mwezi Agosti, huku pia akitarajia kupewa nafasi ya spika katika bunge la Seneti. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.